Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo popote pale ulipo na unaponisikiliza. Kaka yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, nataka nikuulize, umejiandaa vipi kwenye nyakati za mwisho? Umeshajipanga kwenye nyakati za mwisho? Kulingana na hesabu inayoendelea kiroho, ina maana tuko kwenye majuma ya 50, ya 69. Ina maana ni majuma 70 ya Danieli aliyoyatabiri hadi siku ya mwisho kuja kufika. Sasa tupo kwenye juma la 69. Nikiwa na maana gani? Juma moja lina miaka 7. Sasa siseme exactly ni miaka 7, lakini ni wakati wako wa kujichunguza, kutafakari njia zako. Ndio maana sasa maasi yanazidi, watu wanatembea uchi, wasanii wanaimba hata na nguo za ndani tu, wengine wako uchi kabisa. Wengi sasa hivi kila kitu kinazidi kuumia, kuharibika. Watoto wanaharibiwa, maisha ya watu yanaharibiwa, wadada zinaa imezidi, ukahaba umezidi, wababa sasa hivi ushoga umezidi. Maisha ya wanadamu sasa hivi tunapoelekea ni pabaya. Kumbuka Yesu anakuja kutoka mawinguni, atahukumu kila kiumbe na kuhukumu kila mwanadamu yoyote anayefanya kitu chochote cha kishetani. Tafakari njia zangu, dada yangu, kaka yangu, tafakari njia zako. Popote pale ulipo, anza kumtafuta Mungu, anza kushika kile ulichonacho, anza kusoma neno na kutambua na kuelewa na kudadavua na kujua na kutambua matunda ya Roho Mtakatifu na kufunuliwa na Roho Mtakatifu, ili ujue, je, napita njia sahihi au sipiti njia sahihi? Maisha ya mwanadamu asiyemjua Mungu, asiyempenda Mungu ni kama kipofu anayetembea njia panda. Maana Yesu anasema ipo siku ya mwisho itafika, watu watasema, oh, nilifanya miujiza kwa jina lako, oh, nilitoa pepo kwa jina lako, oh, nilifanya mambo makubwa kwa jina lako. Lakini maandiko yatasema kwamba Yesu atasema, sikukutambua wewe mtenda maovu, ondoka kwangu. Jiulize wewe uko upande gani? Unamtegemea Mungu wa kweli au unategemea Mungu wa bahari? Uko kwenye njia sahihi ya Mungu au unatembea kama kipofu? Roho Mtakatifu hakuoneshi, huwezi ukaota ndoto tena, huwezi ukaona maono tena, huwezi ukatafakari na kutembea katika neno la Mungu. Maisha ya mwanadamu leo yapo kwenye hatari kuliko kawaida. Dunia inabadilika, si kwenye neno la Mungu tu, bali kuna watu wanaweza kutumia maneno ya Mungu kuwapoteza watu. Watu wanaweza sasa hivi kukuchanganya, hata wale waliokuwa watakatifu, maandiko anasema watapotezwa kwa sababu hawajui ishara, hawajui alama, hawajui njia ya kumtafuta Mungu wa kweli. Ni lini utaanza kutafuta Biblia yako na kuitafakari usiku na mchana? Ni lini utaanza kuomba ujazwe Roho Mtakatifu? Ni lini utaanza kutembea katika maono na mafunuo, Mungu azungumze na wewe na kuonesha? Ni lini utaanza kumtafuta Mungu wa kweli? Ni lini utaanza kuwa na kiu na Mungu kuliko kuwa na kiu ya mambo ya dunia? Ni lini utaanza kumjua Mungu wa kweli na kuanza kutegemea kuomba rehema na kuacha mambo ya ajabu? Zinaa umefanya sana kaka yangu, dada yangu. Usherati umefanya sana, ushoga umefanya sana. Sasa hivi unaimba uchi, ni msanii, unatembea uchi. Kila kitu chako kiko uchi. Sasa hivi unavaa heleni, sasa hivi unatoboa masikio, sasa hivi unasuka nywele. Hauna tena muda na Mungu. Ni msanii wa kike, mwili wako unauacha nje, maziwa yako nje, na unasema unamwimbia Mungu. Utahukumiwa. Ni muda wako wa kuchunguza njia zako, ni muda wako wa kusimama, ni muda wako wa kumjua Mungu. Ni Mungu mtakatifu. Yesu ni Mungu mtakatifu. Fuatilia kitabu cha Ufunuo. Yesu amevalia vazi refu kuanzia kichwani mpaka miguuni. Hebu angalia, ni mwanaume amevaa vazi refu, lakini sasa hivi baba unatembea na kipenzi cha ajabu mitaani. Mama sasa hivi maziwa yako nje, miguu iko nje, mwili wako unafanya biashara, ni biashara haramu na utaishia jehanamu ya moto. Ni wakati wako wewe baba, wewe mama, wewe dada, wewe kaka, kwanza kuwa na hofu na Mungu, kwanza kujua Mungu ameumba mbingu na nchi na ana hasira juu ya mwanadamu ambaye anageuka. Kumbuka Mungu anahitaji tutubu, anahitaji tuungame dhambi zetu. Injili ya Kristo inasema kwamba tutubu, tuiamini Injili, tuache maovu, tujue tuko kwenye majira ya siku za mwisho. Muda wote unaweza kukatika kama majani ya kiangazi. Muda wote unaweza kupukutika kama majani ya kiangazi. Hem, fikiria, kuna watu leo Walisema nitafanya kitu fulani, lakini leo wamepukutika kama majani ya kiangazi. Leo wamepata ajali, leo wameyeyuka, wamekuwa kama udongo wa mfinyanzi. Na wewe jiulize, usije ukawa na kiburi cha uzima. Jua muda wote Mungu anaweza kukuchukua. Usipotengeneza dakika hii, ukaokoka dakika hii, ukabatizwa dakika hii kwa maji mengi, ukawa tayari kumkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndugu, hauna future yoyote. Ni muda wako wa kutubu dhambi zako na kuacha maovu na kumgeukia Yesu wa kweli ili akuokoe. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen.